Haya tumsifuni Nabi, haya tumsifuni Nabi, haya tumsifuni Nabi, haya tumsifuni Nabi. Sote tumsalieni, tumsalieni Arabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twawashukuru wote waliozungumza katika Masjid Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdallah bin Hasan bin Ahmad bin Abdallah sahib Tuyur bin Ahmad bin Harun bin Abdurrahman Jamalul Layl. Al-Habib Saleh ni nani? Al-Habib Saleh, kwa nini huu msikiti kuitwa Masjidul Habib Saleh? Bila shaka aloujenga au waloujenga msikiti kama huu na waloasisi msikiti kama huu wanao taalluqi na Al-Habib Saleh. Na huku kwetu takriban Afrika ya Mashariki huwezi kukosa pahali kukawa hapana taalluq na Habib Saleh. Kila wendapo utaona penao taalluq na Al-Habib Saleh. Hapa ustadhi wetu Al-Ustadh Abdul Razzaq, huyu ni mtukuu wa Al-Habib Saleh katika ilmu. Mashekhe zake, walimu zake watoka kwa Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Sasa yeye akiita Masjidul Habib Saleh ni maana ameita jina la mzee wake katika elimu, katika nasaba ya elimu. Na ulamai wakwambia nasaba binadamu ina nasaba mbili, nasaba ya elimu na nasaba ya ukoo. Nasaba sahihi ni ipi? Ya elimu ndio nasaba sahihi, ukubali usikubali. Nasaba ya ukoo hatujui huko mbele kulikuwa vipi, haujulikani wewe umepatikana vipi. Je, nasaba ni sahihi kwako wewe mpaka hao wa mbele au kumepita kona? Haijulikani. Twawa na husnu dhanni tu kuwa nasaba zetu ni sahihi, lakini hujui. Lakini nasaba ya elimu ni nasaba ambayo kwamba ilikuwa sahihi, haina doa. Huyu amesoma kwa huyu na huyu amesoma kwa huyu na huyu amesoma kwa huyu. Al-Habib Saleh bin Ali Jamalul Layli huyu ni katika sadatu Ali Baalawi, ni katika masharifu, ni katika ahlu beiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye kwamba aliamua kumtumikia babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema tarehe yake ni kubwa. Yeye asili yake kutoka Madina, wakagura wakaenda Hadramuti, wakahama wakaenda Pate, wakahama wakaenda Ngazija, yeye ndo akahama akaja Lamu. Walitembea kwingi na kote kutembea huku ni kwa ajili ya ilmu. Yeye alizaliwa Ngazija, Komoro maarufu mwaka 1269. Alizaliwa kule na wazee wake watukufu. Babake alikuwa maarufu ajulikana Fundi Alawi. Fundi maana yake ni mwalimu, mwanafundi maana yake ni mtoto wa fundi. Sasa ufundi ni mwalimu. Sikia huyu fundi maana yake ni alustadh muallim. Mwana fundi maana yake mtoto. Mwana ni kwetu, Hizi lugha ni kwa kwetu. Mbona nyinyi hamsemi mtoto wa fundi, wasema vile vile mwana fundi, maana yake mtoto wa Fundi. Kisha na mwanafunzi jina lake lingine huitwa nani? Mwanachuoni. Mwanachuoni ni mwanafunzi, manake mtoto anayesoma wapi? Chuoni, kwenye chuo ile yenye kusomeshwa Qur'ani na nini, lakini imebadilika, imekuwa kinyume. Sasa yule mwenye ilmu ndo huitwa mwanachuoni. Lakini pia yawezekana kwa ajili hakuna mtu anayekamilika katika ilmu, kila ukisoma zaidi huzidi kuwa mjinga, ndio ikabaki bado ni mwanachuoni, bado ni mwana, ni mtoto wa chuo. Kwa hivyo babake akiitwa fundi Alawi, manake Alwi. Yeye Habiib Swaleh akazawa kule, lakini kwa tarehe ndefu akaamua kuhamia Lamu, kuguria Lamu, na yeye bado ni mtoto mdogo, akaja Lamu, na pale Lamu kulikuwa na watu wake, hasa alikuwa na ami yake Alhabib Ali bin Abdullah Jamalullail, alikuwa Lamu pale, na akapenda kukaa na ami yake, na akasoma kwake, na akasoma kwa mashehe walokuweko Lamu, ambao kwamba ni wingi katika jumla ya mashehe zake ni mwenye mansabu maarufu Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Kazi kubwa aloifanya Habiib Swaleh ni kufungua milango ya kusomesha watu. Zamani hii ilmu alikuwa iko kwenye milango maalum tu, watu maalum tu, alikuwa hasomeshwi kila mtu, huchaguliwa ule mtu wa kusomeshwa. Hata baba akiwa na watoto wanne watano hawasomeshi wote, huchagua mmoja wawili kuwasomesha. Wasema ilmu si kitu cha kuchezewa kupewa kila mtu, ilmu hupewa watu maalumu. Na pia tumeona watu walipokuwa ilmu hupewa kila mtu, mengine yamezuka. Lakini Habiib Swaleh akafungua mlango wake wa Masjidur Riyadh kusomesha kila mtu, alikuwa hendi yoyote ila husomeshwa. Na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana Habiib Swaleh, mwanachuoni mkubwa, lakini wanachuoni alikuwa na tawadhui nao. Kwa hiyo Habiib Swaleh unamsikia alikuwa akifagia msikitini mwenyewe. Leo sisi tukiitwa mashehe ufagie msikitini, licha msikitini, hata nyumbani kwako ufagie. Leo kisha kuitwa shekhe utashika ufagio hata siku moja utaweka. Lakini Habiib Swaleh mwenyewe alikuwa akifagia msikitini. Hata kuna mtu mmoja alikuja kutoka safari, asikia Habiib Swaleh, Habiib Swaleh, akajua ni mtu mkubwa. Nikenda nikamuona na majoho na vilemba na nini, watu wamemzunguka, jua tena jina tumepiga makoti kama sisi nani. Alipofika Riadha pale msikitini, akiingia msikitini akamuona mzee ufagia, akamuuliza, we mzee, Habiib Swaleh uko wapi? Akaambiwa uko msikitini. Ule akazunguka msikitini haoni mtu, akarudi, mzee bwana, umenifahamu nakuuliza Habiib Swaleh yuko wapi? Akaambiwa yuko msikitini. Msikitini wapi? Akazunguka tena akarudi, akamwambia mzee, tusichezeane bwana, mimi nakuuliza Habiib Swaleh, unaambia uko msikitini. Akaambia ukiambiwa kweli ukasirika.
Tumsalieni Mtume.
Swala maliza, ukiambiwa kweli ukasirika. Yule ndo akatanaba, kumbe huyu ndo Habiib Swaleh. Amemwambia ukweli, sio? Yuko msikitini na yuko, lakini yeye katika fikra yake na mawazo yake hawezi hata kwa mzaha kumuona huyo Habiib Swaleh anamsikia ameshika ufagio. Lakini kwa tawadhu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambarikia, akafungua milango yake ya misikiti kusomesha, akasomesha dunia mzima. Leo huendi pahali ukapata kuna madarasa, kuna mwalimu, kuna ushehe, ila utaona ameregea kwa Habiib Swaleh bin Alawi Jamalullail. Na Mwenyezi Mungu akampa baraka Habiib Swaleh, akampa baraka kubwa. Katika baraka aliyopewa kwanza ni baraka ya elimu kuenea, kisha ni baraka ya watoto wake. Habiib Swaleh alikuwa na watoto watatu: Al-Habib Ahmad Badawi, Al-Habib Aidarus, Al-Habib Umar Al-Mihdhar. Hao watoto watatu ndio aliopata. Katika watoto watatu alopata kizazi bahati ni mtoto mmoja, Alhabib Ahmad Badawi. Alhabib Aidarus hakupata watoto wa kiume, pande mwingine alikuwa na kizazi. Alhabib Umar al-Mihdhar pia hakuacha kizazi. Umar al-Mihdhar yuko Moa pale, amezikwa Moa, kutoka Tanga kwenda Horohoro, iko kaburi yake pale. Habib Ahmad Badawi ndio akapata bahati, akapata kizazi, na kizazi alichopata ajabu, watoto wake wote walikuwa wanachuoni kwa baraka ya Habib Swaleh. Ukitumikia elimu, basi Mwenyezi Mungu atajalia watoto wako au wajukuu wako wote wawe wanazuoni. Man khadama khudim, mwenye kutumikia naye atatumikiwa. Habib Saleh alitumikia ilmu, Mwenyezi Mungu akamtilia baraka katika watoto wake, ikawa watoto wake wote ni wanazuoni. Na hii ni ajabu, nyumba mzima ni wanazuoni. Sisi waweza kuwa nyumba mzima ni waimbaji, nyumba mzima ni wachezaji, nyumba mzima ni wavutaji, nyumba mzima ni. Lakini alipata bahati Habib Ahmad Badawi, na Habib Ahmad Badawi tarehe yake ni kubwa katika kutumikia elimu, lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka ya babake na kwa baraka ya wazee wake akajalia watoto wake wote ni wanazuoni, akiwemo Habib Ali Badawi. Elimu yake wewe usiulize, hata haingia akilini. Ile elimu yake wewe ukipewa kitabu chake hata ukisoma mayaka huwezi. Habib Ali. Ukienda kina Al-Habib Abdurrahman Khitami, Al-Habib Muhammad Sharifuddin, Al-Habib Hassan Badawi, Al-Habib Hussein Badawi, Al-Habib Ahmad Badawi maarufu mwenye baba, na wingi walokuweko na walosoma kwake, lakini hawa watoto wake walipata nadhara hasa kutoka kwa babu yao. Ndio leo tumefika hapa, athari kama hii yarudi kwa hawa hawa watoto wake. Leo ukiangalia Tanzania namna gani wanafanya kazi watoto wa na wajukuu wa Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Na leo hapa tumesoma Maulid ya Simtu Durar. Maulidi kama haya yametungwa na Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi na akampa ijaza Al-Habib Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Habib Saleh hakutoka Lamu, alikuwa baada ya kuja Lamu kuingia tena ikawa hatoki Lamu, lakini Habib Ahmad, Habib Ali Habshi alikuwa na taaluki kubwa na Habib Saleh, mpaka katika barua yake moja alomwandikia Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir wa Unguja. Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir alizawa Lamu kisha akahamia Unguja akafariki Unguja. Katika barua alomwandikia, katika jumla ya maneno aloyaandika asema, waballigh salami alwalad alladhi sadaqa wa saddaq watawajjaha wa ta'allaq wa hufidha fi ta'alluqihi anil awaiqi falam yata'awwaq wa bushrahu bil madadi wan nail wal ata'i al hayl min ghairi kayl as-Sayyid Saleh bin Alawi Jamalul Layl. Maneno makubwa haya ustadh, afwan, hatuna wakati kwa tafsiri yote, lakini ile taaluki kubwa aliyokuwa nayo ya Al-Habib Ali Al-Habshi, na haya maneno ukiyasoma na ukiyatafsiri na ukiyaingilia kwa undani utaona hii tu alwaladu alladhi sadaqa wa saddaqa wa tawajjaha wa ta'allaqa, khalas, daraja kubwa alompatia. Kwa hivyo alikuwa na taaluki na Al-Habib Ali Al-Habshi, taaluki kama ile ikawa yakapatikana haya maulidi kwetu, maulidi ya Simtu Dura ikawa yameenea ulimwengu mzima. Huyu ndo Habib Saleh kwa kazi aliyoifanya astahiki kukumbukwa jina lake kila pahali. Leo ataingia mtu afanye pahali kazi miaka 10, miaka 5, akiondoka vitu vingapi vipewa majina yake, kama ni viwanja, kama ni barabara, kama ni nini fulani. Kumbe amekaa miaka 5, na hiyo miaka 5 hakukaa kwa ajili yako, amekaa kwa ajili yake ashibe yeye, kisha ukampa nani. Je, huyu aloishi kwa ajili yetu yatakikana tumtukuze namna gani na tumuheshimu namna gani? Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu atupe taalluki na yeye, Mwenyezi Mungu Atutie katika hizbu yake insha Allah taala, tupate kila la kheri na kila mafanikio. Alhamdulillah, tutamwambia Ustadh Abdul Razak, huyu tulikuwa naye kwa Mambrui pale Nambai, kisha akaenda kwa mzee wetu babu yetu Sayyid Ahmad Badawi akasoma, na sasa ameshika kazi ya wazee wake wa kiroho. Mwenyezi Mungu ambarikie, amjalie kila la kheri, amfungulie futuha al-arifina bijahi khairil anbiyai wal mursalin. Na inshallah sisi tumefurahi kufika hapa ikiwa tumekuja na mzee wetu, kiongozi wetu, baraka yetu, Alhabib Sayyid Muhsin bin Ali bin Muhsin Al-Aidarus maarufu Abu Alama. Huyu ni babetu na hima yake aliokuwa nayo ni kubwa, simuoni namna ile, ni no mambo yake, ni mgonjwa na madawa na nini, lakini asema tutakufa katika kutumikia tarika ya wazee wetu. Basi leo yuko hapa, leo yuko hapa, hapumziki mchana wala usiku, na kila siku tuambia pumzika yeye, lakini ukitaka vita umwambie apumzike, hataki. Mwenyezi Mungu atubakishie tupate baraka yake na nafati zake. Hizi harakati zote tunazozifanya sababu kubwa ni yeye. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Pia tumefurahi kumuona Sharifu hapa amekuja. Jana alikuwa tukimzungumza jana, yuko wapi, tutampata wapi? Kumbe amekuja mwenyewe. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ambarikie. Ustadhi wetu hapa Ustadh Said bin Umar Ashirazi ambaye kwamba umemsikia hutuba ametutolea ya Ijumaa, na yeye katika ndugu zetu, marafiki zetu, kwa upande watoto wetu ambaye kwamba tunao taaluki kubwa na yeye na ni katika wanazuoni wetu. Mwenyezi Mungu amweke, ampe kila la kheri. Na talaba hapa waliokuja ambao kwamba sasa ni walimu, ni walimu sasa, sio kwa talaba inshallah, uliza mbona unaita mwanafunzi aliosomesha. Tunao walimu kutoka Lushoto wamekuja kwa wingi. Ustadh Abdul Aziz amezungumza, Ustadh Haji, Ustadh Abu Talib wamekuja, Ustadh Tawfiq yuko kule, na Ustadh Uthmani huyu sijui ni wetu ni wenu, siku hizi ni wenu, zamani alikuwa ni wetu, sasa tumewapa nyinyi. Mtu wa Kondoa huyu Ustadh Abubakar na yeye pia atoka Tanga, amesoma pale, amemaliza, sasa ni mwalimu. Na wengine waliokuja kutoka Dodoma, kina Sheikh Hassan, tumeona Darweshi kule na bendera yake, amekuja kutoka Babati, na wingi waliohudhuria. So wote tuwaambia jazakumullahu khaira. Nimewatangaza wamefika, sikutangaza kwa itifaki Sisi hatujui itifaki imezingatiwa wala haikuzingatiwa. Kwetu Kenya hakuna hiyo, lakini tulikuwa tumekuja nao wapate kujulikana tu kwa tumekuja na watu fulani. Sasa twafurahi kwa mapokezi makubwa ambao kwamba wamepokea ndugu zetu, walimu zetu, wazee wetu. Hatuna la kuwalipa ila ni kuwaombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa baraka ya Mtume na kwa baraka ya hadhara hizi tunazozifanya. Inshallah sasa tutasoma dua al-Maulid. Baada ya dua ya Maulid, mwenyewe ustadhi hapa atatumalizia kwa kile ambacho kwamba aona akimalize. Wassalamu alaikum wal afwa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. ولما نظر الحب من برامج أوصاف المحمدية وأكودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة، وتوجهي في التوجهات الخالدة والصراط الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود خائبة، وعلى من بعزته تحط الرحال لا تغشاها من الفيوضات الغائرة. نتوجه إليك بأشرف المسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانة شاملة والحبيب الأكبر المحبوب لك المعزز المشرف الأفخم في كل موطن من مواطن القرب والرضا، ياسر إمامك في عبادك وسائق استرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة السراج.
اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا الحبيب ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن عنايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، في طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين.
يا هذا النبي الكريم بعين عنايتك تقلباتنا بجميع رعايتك وحسن عنايتك، وإلى هذا الحبيب غاية
اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وقلوبا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخزنا.
خاصة فلا تحرمنا
آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، ورجعنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وآزره ووالاه وظاهره وعم ببركته وشريف جهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما يأتينا، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة ظاهرة ومستورة.
وما جاء به من الدين، أولادنا ووالدينا ووالدينا في جميع الأقطار منشورة يا رب.
واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، وانقذ المذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والسدر في خدمتك القائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله وملائكته يصلون على النبي.
الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الابرار يا عزيز يا غفار. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا ما لا نستطيع حلالا وشربا، وتب علينا واغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ولوالدينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة وجيرة وصحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي. فضلا وجودا لا باكتساب للمصطفى الرسول نحظى بكل سول، صلى وسلم عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش الصب.
Inshallah tumefika mwisho, na ndugu zangu, tangu tumefungua msikiti hatujawahi kusoma hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio imefunguliwa, kwa hiyo ni kila mwaka, hata tukifa leo itakuja kusomwa na hawa hawa. Na niwashukuru sana Sharifu, wamehudhuria maimamu wa misikiti mbalimbali. Kuna shekhe wetu wa kata ni mgonjwa. Shekhe Ayubu, nikuombe uje kwa Sharifu hapo pembeni waombe dua, na pia dua kwa watu wote. Sharifu ya mwisho.